Carry Mastory, mwanadada Carry Mastory ameweza kuyamwaga. Tunakumbuka jana aliweza kutoa sababu ambazo zilimfanya Zuchu aweze kumove on ghafla kama umeme wa TANESCO, kama chafya. So Carry Mastory nimeona watu wengi wanamshambulia kwa nini anatoa mambo ya watu nje, lakini hivi vitu havifichi, lazima tuvijue. According na Carry Mastory anadai ya kwamba Zuchu aliweza kukuta message kwenye simu ya mume wake, mpenzi wake. Hapa tunamzungumzia Diamond. Yaani Carry Mastory anadai ya kwamba Zuchu alikuta message za ovyo sana kwenye simu ya Diamond akiwa anachati na mwanadada kutokea pale Wasafi, hakuweza kumtaja. Na zile messages zinaonyesha kwamba Diamond alikuwa akimsifia yule dada kwamba ni mzuri kwenye mambo fulani, anapatiwa, Diamond anapatiwa. Yes, unanielewa eh? Sasa Zuchu zile messages zinaonekana kumuumiza na kumboa, na ndio maana Zuchu akaamua kumove on. Hii tukumbuke Diamond yuko pale kwenye shughuli ya mama yake Madale, tayari pale shughuli ishaisha. Kesho yake Zuchu ndo akaamua kuweka public statement yenye maelezo kwamba yeye na Diamond basi, baada ya maisha yao ya mahusiano ndani ya miaka 6. Umeona eh? Yaani ule usiku Diamond tayari alikwisha achwa, na ndio maana Diamond alikuwa huru kufanya chochote kile. Alikuwa karibu na Halia kwa ukaribu sana, alikuwa na ukaribu mkubwa na Halia. Diamond alijiachia kwa sababu tayari pale alishapigwa na kumwagwa mapema sana. Sasa watu wengi baada ya Carry Mastory kutoa taarifa wakawa wanamshauri Zuchu kwamba asiweze kurudiana tena na Diamond kwa matukio haya, imekuwa ni dharau. Watu wengi wanadai kwamba Zuchu asimsamee kabisa Diamond. Pia nimeona hata Juma, nimeona pia I mean kwamba Mwijaku naye amesisitiza hivyo hivyo. Kwa staili hii Zuchu hapaswi kumsamehe Diamond. Mwijaku mwenyewe anasema kwamba atamshangaa Zuchu akirudiana na Diamond, atamshangaa baada ya taarifa hizi. Ye mwenyewe baba nani Mwijaku amezipata hizi taarifa baada ya Carry Mastory pia kuzitoa. Kumbe Mondi Diamond kulikuwa na message, kuna kauchafu fulani kwenye simu, Zuchu si amekiona. So Zuchu akashindwa kuvumilia. Mwisho wa siku Zuchu akaamua kumove on, kuondoka hivi, kuepusha mambo mengi. Ye mwenyewe Zuchu alisema kwamba amejitahidi sana kuyapigania mahusiano, lakini hakuna kitu kinachokosa mwisho, si ndio? So mwisho siku akaamua kuondoka zake. Sawa, subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili uweze kupata habari zote za kiburudani kutoka hapa King Zion TV. Mpaka pale baadaye kwa habari zaidi.